Basi karibu katika shule ya Biblia ya leo Ijumaa Mei 14 mwaka 2021. Tumesomewa mistari 23, sio mingi sana, ya mlango wa 39 wa kitabu cha Mwanzo. Mtakumbuka kwamba tulisema kwamba kitabu cha Mwanzo kina jumla ya mistari ya sura 50 au milango 50, kwa hiyo tuko ule wa 39, bado mingine 11. Kichwa tumejifunza, tumesomewa kisa kikubwa kimoja kinachohusu maisha ya Yusufu baada ya kuwa ameuzwa na ndugu zake. Kwa hiyo ndugu zake walipomuuza yalianza kutokea alipofika huko Misri. Tumeona kwamba alinunuliwa na akida au askari mkuu wa Farao aliyekuwa anajulikana kama Potifa. Kwa hiyo akawa mtumwa nyumbani mwake. Kwa hiyo tutaenda kukiona hicho kisa kwa undani zaidi. Na mtakumbuka kwamba mlango wa 38 haukuwa unahusu mambo ya Yusufu, ulikuwa ni habari za Yuda. Japo mlango wa 37 tulianza habari za Yusufu. Kwa hiyo mlango wa 38 tulipumzika kidogo, lakini mlango wa 39 tumerudi kwenye habari za Yusufu tulizoanza kwenye mlango wa 37. Na muda wote Mungu haweki kitu kwenye Biblia kama historia. Lengo lake ni kujifunza. Leo utajifunza kwa mfano tutajifunza namna ya kushinda vishawishi au kushinda dhambi. Utaona tukio alilofanya Yusufu kwa kushinda kishawishi cha mke wa Potifa, na wakati mwingine ikamgharimu maisha yake, ikagarimu uhai, sio uhai kabisa, lakini uhuru wake na maisha yake yote. Akalazimika kuwa mfungwa, akafungwa tena kwenye gereza sio la kawaida. Wafungwa waliokuwa ni adui au wafungwa wa Farao. Kwa hiyo walikuwa ni kama wafungwa wa kisiasa au sio wafungwa wa kawaida hao. Kwa hiyo akaingizwa humo. Kwa hiyo tutaona kwamba yakitupata ikitulazimu kuwa hivyo na iwe hivyo ili mradi tusiweze kumkosa Mungu kama anavyosema Yusufu. Kwa hiyo kisa kama hiki hatukisomi kwa lengo la tutakijua kama kilivyo, lakini tuangalie je kinatufundisha nini ili kusudi tufanane nacho au tujifunze kutoka katika hicho mazuri na mabaya. Mazuri tuyashike, mabaya tuyaepuke. Somo la leo kichwa kikubwa tunaweza kusema tutajifunza, unaweza nilikuwa natafuta kichwa halisi cha hili somo. Lakini unaweza kupata maneno mengi, lakini nilichoishia nacho kikubwa na nikasema ni kwamba kabla ya kuinuliwa mtu hushushwa. Kabla mtu hajainuliwa, mtu wa Mungu, sio kila mtu. Mtu wa Mungu kabla hajainuliwa huwa anapitia kwenye hatua ya kushuka kwanza. Anashushwa. Na ni jambo hata kwenye ulimwengu wa kawaida, kwenye maisha ya kawaida ni jambo kama la halisi. Kwa mfano mtu kabla hajapewa jukumu la kuwa labda amiri jeshi mkuu wa nchi, lazima apite kule chini, afanyishwe mazoezi, awe recruit, apitie kwenye, alafu baadaye anakuja kupanda na kuwa kiongozi mkuu. Hatolewi tu moja kwa moja akapelekwa akapewa cheo akawa mkubwa, atakuwa hajui shida za huku chini. Kwa hiyo lazima mara nyingi, na hiyo ni kanuni ya Mungu, lakini na dunia inaikopi. Kwamba kwa mfano mtu kabla hajapewa labda daraja labda anapewa labda jukumu la kuwa daktari atibu watu, anatumika na kuwa mwanafunzi wa udaktari miaka 6. Yaani wakati mwingine anafanywa kama mtumwa fulani kimsingi. Lakini baadaye anapewa hiyo nafasi. Ni mfano wa duniani, sio kama ni kitu nakisifia hata kidogo pana. Wala sio. Nimetoa tu mfano unaoeleweka kwa soma wanadamu wengi ni wepesi wa kuelewa mambo ya duniani. Yesu alisema kama nimewapa mfano wa mambo ya duniani, je ni mkiona yale ya mbinguni mtaweza? Kwa hiyo ni vizuri tuangalie haya duniani ambayo labda tunaweza kuelewa. Kwa hiyo tunaona kwamba kanuni hii ni ya Mungu, lakini na dunia inaitumia kwamba kabla mtu hajainuliwa juu huwa kwanza anapitishwa chini. Ni kanuni ya kimungu. Unaweza kusema ni nani? Tutamwona Yusufu kwa mfano. Yusufu. Baadaye anakuja kuwa mtu mkubwa sana, naamini huku kote atakakoinuliwa na aliinuliwa kiroho na kimwili. Tuanze na kimwili ambayo ni rahisi kuvuta masikio ya Kristo. Kimwili tu. Maana Mungu anasema tunapofanikiwa kimwili anatufanikisha pia, anavyotufanikisha kiroho na kimwili vile vile. Kwa hiyo tunaamini kwamba Yusufu alivyokuwa anaendelea kufanikiwa kiroho na kimwili vilikuwa vinaenda pamoja. Sasa anakuwa mtu mkubwa kule Misri. Tutaona kwenye sura zinazofuata anakuwa mtu mkubwa, anakuwa yani wa Misri wanakuwa kama watumwa wake. Lakini amepitia wapi? Kwenye kuuzwa.
Ametengwa na ndugu zake. Kuna wakati tuliona alitupwa kwenye kisima kichoko ambacho hakina maji, angefia mle. Baadaye anakuwa mtumwa na naamini siku za mwanzo za utumani hajui hata lugha. Baadaye anapitia jaribu, baadaye anatupwa na gerezani, miaka miwili inapita, baadaye anainuka anapelekwa juu. Leo hii watu wanataka akimaliza tu maisha yake ya ujanani, moja kwa moja awe ameshapata nyumba, ameshapata gari, ameshafanya nini na mambo yanaenda vizuri. Utalima saa ngapi? Watu wanataka wapande, hawataki wanataka kulima, hawataki kupanda. Kwa hiyo tunaona kanuni ya Mungu na ni kitu cha kujifunza kwamba kabla Mungu hajakufikisha juu, hukupitisha chini. Tutaona mifano mingi na mingine tushaiona, tumeshapitia yote tumeona. Lakini mingine tutaiona. Kwa hiyo tutaona hoja kubwa tano. Hiyo ni mojawapo lakini kuna nyingine zinafanana na hiyo. Tutaona hoja ya kwanza tutakayoiona, tutaona kwamba katika taabu zote Mungu alikuwa na Yusufu katika taabu zake. Katika kifungo chake Mungu alikuwa pamoja naye. Mimi niseme hivi, ni mara mia niwe kifungoni nikiwa Mungu akiwa na mimi kuliko kuwa huru lakini Mungu yuko mbali na mimi. Huyu Yusufu alipokuwa gerezani, na tutaiona kwenye mlango unaofuata wa 40 alipotupa gerezani Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo ni bora uwe na Mungu gerezani kuliko kuwa na kama ilivyo dunia, kama walivyo Wakristo unakuta hana Mungu lakini ni huru. Ni huru mwilini. Yesu anawaambia anasema ninyi anasema nanyi mtaijua kweli na ile kweli itawafanya huru. Wale Wayahudi wanasema sisi hatuwezi kuwa watumwa. Hatujui sio watumwa. Yesu anasema mtu akiwa mtumwa wa dhambi, mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kama huyu Yusufu anakuwa huru kwa sababu tumeona atashinda dhambi ya uasherati na uzinzi dhidi ya mke wa Potifa. Huyo mtu ni huru. Kwa hiyo ni huru kuliko huyu ambaye yuko uraiani, yuko huru lakini ni mtumwa wa dhambi, anafanya uzinzi, anafanya kila kitu. Sisi tunaona tofauti ya hizi mbili. Tunatakiwa tuwe huru pamoja na Kristo rohoni kuliko kuwa huru mwilini alafu tukawa watumwa wa dhambi. Tumefungwa makamba ya dhambi na shetani. Kwa hiyo huyu Yusufu alikuwa mtumwa mwilini lakini alikuwa huru rohoni. Wakristo ni wako huru mwilini, ni watumwa wa kufa kabisa rohoni kabisa. Wakristo ni watumwa. Kristo anasema mtu yoyote anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi na ni mtumwa mbaya. Yusufu tunaona Mungu alikuwa naye popote pale, atakuwa naye katika gereza, atakuwa. Kwa hiyo hoja ya kwanza tunaona Mungu atakuwa na Mungu alikuwa na Yusufu katika taabu zake. Na hatumaanishi kwamba Mungu akiwa na Yusufu basi hapana, atakuwa na Yusufu, atakuwa na mtu yote atakayepitia kwenye njia za Yusufu kama wapo leo hii wapo akina Yusufu kwenye ulimwengu wa leo. Wapo. Unaweza kusema siwajui, Mungu anasema ninawajua watu wangu. Pili tutaona hoja ya pili inasema baraka za Mungu baraka za Mungu kupitia kwa watu wake. Au tunasema Mungu hubariki, huweza kubariki watu kutokana na kuwa na wacha Mungu wake. Okay, nilieleze tu kabla tutaenda baadaye kwenye maandiko kwa undani, lakini nieleze hii hoja. Kuna watu wengine wanafuatilia mahubiri baadaye anaacha. Kwa hiyo tumeacha tumepitia summary yote kusudi hata mtu akiondoka aondoke ameshajua tunachokisema. Tunaona kwamba Mungu anambariki Potiphar. Potiphar alikuwa anaabudu miungu ya Misri. Katika ujinga wake, lakini tunaona kwamba alivyokuwa na Yusufu nyumbani mwake mambo yake alibarikiwa na yeye mwenyewe akajua. Na tunaona Mungu ni kanuni yake. Mungu ana uwezo wa kuibariki nchi hii iwapo kutakuwa na wacha Mungu wake kadhaa. Anabariki nchi nzima. Analeta baraka za mvua, anasema mimi ni mwenye rehema kwa sababu nanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Ana uwezo wa kuchagua mvua ikanyesha kwa mcha Mungu mmoja, kwingine jua likawaka. Lakini anasema pana, kwa sababu ya mcha Mungu kwenye mtaa huu nitaleta baraka maeneo haya. Tutaiona. Kwa hiyo hilo nalo ni fundisho la msingi tutajifunza. Lakini pia tutaona hoja inayosema maisha ya kuaminika na uaminifu. Kitu ambacho kimeondoka katikati ya Wakristo. Leo hii kundi kabisa la mwisho unaweza kusema mbona unawasema Wakristo? Unawasema Wakristo kwa sababu na Mungu ndio anawasema. Biblia ndio inawasema.
Tuna jukumu la kuishi maisha ya uaminifu. Hata kama watu wanaotuzunguka wanasema mimi nitakuwaje mwaminifu wa ndoa wakati mme wangu sio mwaminifu? Wakati mke wangu sio mwaminifu. Wewe aminika peke yako. Kwa sababu kila mtu anaubeba mzigo wake mwenyewe. Kuna watu wengine wanasema mimi kwa sababu mwenza na amepita huku na mimi napita huku. Na ni wengi. Huyo usifikiri kwamba alikuwa amepanga kuwa mwaminifu tangia mwanzo, hapana. Hicho ni kificho tu, lakini kimsingi alikuwa ana tabia kama za huyu anayemlaumu. Ndivyo ilivyo. Tulione hilo kwamba tuna jukumu la kuwa waaminifu hata kama mazingira yanayotuzunguka hayatuungi mkono. Na hasa kwenye hicho kinachotondoa. Anakuambia sasa alishafanya na mimi napita hivi. Hapana. Hapana kabisa. Kwa sababu basi wote mtapokea mapigo sawa. Hautasema nampiga huyu kwa sababu huyu alikuwa anafanya kulipiza. Wewe huyu anayelipiza kimsingi ndo anapigwa zaidi katika ulimwengu hata wa kisheria. Kwa hiyo tunaona maisha ya uaminifu na kuaminika. Sio uaminifu wa kwenye ndoa tumetoa mfano, lakini uaminifu kwa ujumla. Tunaona hoja nyingine ya nne inahusu tunahitaji uwepo wa Mungu karibu sana kuweza kushinda majaribu makubwa. Yani jaribu kwa mfano jaribu aliyopata Yusufu. Hupati wanaume 100 wakijaribiwa katika mazingira yale wakashinda hata mmoja. Humpati. Yaani unahitaji uwe na Mungu kwa karibu sana. Sasa unasema kwamba kwa kiasi gani? Kwa kiasi kama hicho hicho cha kuweza kushinda jaribu. Ukiona unaweza kushinda majaribu kama hayo. Na sio kwamba jaribu linatokea moja tu kwenye Biblia, hapana. Yapo kila kukicha. Vipi wale wanaopita uchi mbele za watu? Wanaorusha manani, wengine mpaka wanatuma message hiyo na nini? Mimi naweza nikatoa ushuhuda wangu. Miaka kama mitatu iliyopita kuna wakati nilikuwa napokea message kama hizo hizo kwenye simu. Niseme kuna ubaba, muda ushapita. Kama hizo hizo, kama za Yusufu hizo hizo, kwa hazipungui 20 kwa muda kwa siku kwa muda kama miezi 4 5. Miaka 2000 kama 17 18 nikiri. Na nyingine mitandao haifuti. Japo sijui hata ziko wapi kwenye inbox ipi sijui. Lakini mtu akizitaka anaweza akaziona. Tuna jukumu la kushinda huo hiyo. Kama hivyo wakati wa Yusufu ndivyo ilivyo mpaka leo. Na sio upande wa mwanaume kwa mwanamke, hapana. Tena ni mara zaidi sana, ni mara nyingi zaidi kwa mwanamke kutokea kwa mwanaume. Vishawishi. Kuna mwingine mpaka sijui nimeshaanza kuhubiri, sijui bado niko kwenye utangulizi. Vyovyote vile tuendelee. Kuna mwingine mpaka anajisifia na kwambia mimi ninatafutwa sana, ninafuatiliwa sana. Kwa siku wananifuatilia vijana wanaume 10. Anataka kwenda kama vile kama kujigamba kwa mumewe au kwa mwenza wake. Ni vitu vya aibu sana hivyo. Vitu vibaya. Na ukisikia mtu anafanya hivyo na wapo, na naamini kuna watu hawako hapa lakini wengi wanatufuatilia. Kwa hiyo kuna watu ambao ninawasema siwajui wako wapi. Neno ninawasema sio mimi. Naomba washikwe na aibu zao wenyewe hapo walipo. Kwa hiyo tunaona kwamba unamhitaji Mungu sana ili kuweza kushinda majaribu kama Yusufu, na ni mengi duniani. Hoja nyingine na ya mwisho, sijui kama tutazipitia zote lakini hatuna jinsi, lazima tuzipitie. Hoja ya tano na ndio ya mwisho, Mungu inasema Mungu anaanza makusudi yake kumuinua Yusufu. Makusudi ya Mungu kumuinua Yusufu kupitia kifungoni, kupitia utumwani. Hiyo ndio kama ile hoja tulianza nayo kwamba kuna watu wengine Mungu anataka kuwainua kupitia kwenye umaskini wao. Anakuwa watu maskini, hajafunga hajafanya nini. Kuna mtu mwingine Mungu anataka kumuinua kupitia katika kuuma. Mfano Mungu alitaka kumuinua Ayubu kupitia kwa njia tofauti sana na ya Ayubu. Sasa aamini na Yusufu. Ayubu. Na sehemu nyingi nyingine akina Ibrahimu, Mungu alitaka kumuinua Ibrahimu kwa kuinua uzao mpaka alipofikisha miaka 100 na akapata katoto. Mungu ndo alikuwa anasema hapo ndipo napotaka kupitisha uzao wa dunia nzima kwenye huo ukame wa watoto. Kwa hiyo kila mtu sasa hii ya Yusufu ilikuwa ni kupitia kifungoni.
Kwa hiyo kama injili itakulazimu, kama utumishi itakulazimu kupitia kifungoni, na iwe hivyo, ikinilazimu iwe hivyo. Kwa sababu Mungu huwezi kumchagulia atakupitisha kwenye njia ipi kabla hajakufikisha kwenye kukuinua. Ninachokijua Mungu hapitishi mtu katika njia ngumu. Kama ni Mungu kweli anakupitisha na utajua kwa sababu utakuwa unatumika katika kazi yake katika neno lake. Hata kupitisha afu akuache kule chini kwenye shimo, hapana. Lazima akulete mlimani. Kazi yangu na wewe ni kuvumilia mpaka tukute ule mlima. Sasa tushaona zile hoja zote tano. Ngoja tuende katika hoja moja moja. Tutakuwa tunaithibitisha kwa maandiko kwenye sura ya leo na kwenye sehemu nyingine za kwenye Biblia. Inasema hoja ya kwanza tulisema inasema Mungu alikuwa na Yusufu katika taabu zake. Mungu hakumwacha Yusufu. Hem tuangalie, tusome mistari kama mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema hivi. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, huyu mtu alikuwa mkubwa huyu, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Unaona Bwana hakumwacha, tunaanza kuwa Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Naye akastawi. Hem jiulize, mtu yuko utumwani, yuko ugenini, ameuzwa na nduguze, bora hata ungeuzwa na wengine. Lakini Biblia inasema akastawi. Ukisikia Biblia inasema mtu kastawi, ujue kastawi. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Unajua mtu unaweza ukastawi popote utakapokuwa. Unaweza ukastawia popote pale. Unaweza ukafanya kazi mbali na nyumbani ukastawia kule. Unaweza ukastawia nyumbani, unaweza ukastawia popote pale maadamu uwe na mguso wa Mungu, uwe na Mungu akiwa pembeni mwako. Biblia inasema je, Mungu akiwa upande wetu? Katika kitabu cha Warumi mlango wa 8. Ni nani atakayekuwa kinyume chetu? Ni nani atakayetupinga? Nani atakayetushinda? Kwa hiyo hata ndani ya utumwa wa ugenini, tena mtu mnunua kwa fedha, Biblia inasema huyu mtu anastawi. Na tunaona mstari wa pili anaendelea anasema, mstari wa pili anasema watatu, Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Unajua kama Mungu yuko pamoja na wewe, hata watu wasio na Mungu watajua tu kwamba huyu mtu Mungu yuko pamoja naye. Watajua tu. Kama ilivyokuwa kwa Daniel. Kama popote kama ilivyokuwa kwa Daudi dhidi ya Sauli. Tulipokuwa tunasoma kitabu cha Samueli wa kwanza mwaka jana, mwaka juzi sehemu kubwa. Kwa hiyo yule Potifa na watu wake, ile familia na Wamisri naamini waligundua kwamba huyu mtu sio wa kawaida, Mungu yuko pamoja naye. Vitu vyake vinaenda hata katika utumwa wake. Unaona huyu mtu baadaye tunaona anakuwa kama ndo anatawala ile nyumba ile. Yaani umemchukua mtu ni mtumwa, umemnunua fedha au unamlipa fedha, lakini kwa jinsi tu ya kipawa na nguvu za Mungu unaona ni kama ndiye anaendesha ile nyumba. Ni kitu kizuri pia unapokuwa unategemewa na watu katika. Na kule gerezani pia tunaona kwamba ndivyo ilivyokuwa inatokea. Alipofikishwa tu gerezani wale maaskari magereza wakakaa pembeni wakasema huyu mfungwa ndo anaweza hii kazi. Inaonekana watu wakaanza kujigonga kwa Yusufu. Mfungwa tena mgeni wa ugenini. Yamkini hata rangi hawafanani. Kwa hiyo tusome mstari wa 21 pia. Tunaona huku tunaona Mungu alikuwa pamoja naye kwenye utangulizi. Tusome mstari wa 21 wa sura ya leo. Anasema hivi, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Unaona Mungu yuko pamoja naye hata gerezani. Hakumwacha. Tusome mstari hata wa 23. Biblia inasema wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye, Bwana akayafanikisha yote aliyokuwa anafanya. Kimsingi huyu mtu ni kama alikuwa hajafungwa. So ndo alikuwa kama sasa ndo anaongoza mchezo wote. Ni kifungoni sawa, haonani na baba yake Yakobo, haonani nani, lakini kwa habari ya maisha yake ndiye bosi. Sasa bosi kwa vyote vile atakuwa na uhuru mkubwa kuliko wengine wote. Kwa hiyo unaweza kwa macho ya dunia ukaonekana umefungwa. Leo hii ukiona unaenda kanisani labda siku kama ya leo, wanasema yule jamaa amefungwa, mama amembana, yule hana uhuru, kanisa lao limewapa. Lakini katika Kristo uko huru kuliko hao ambao wako kwenye pombe wanakunywa wanasherekea siku 30. Kabisa. Hii ndio unachokiona. Na Haya hatuyaoni tu katika Biblia, tunaona katika maisha ya kila siku. Kwa mfano anasema kwa hiyo Biblia inasema mara nne ndani ya sura hii, mara nne kwamba Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana alikuwa pamoja. Unajua Bwana akiwa pamoja na wewe hujiulizi mara mbili mbili. Hujiulizi mara mbili mbili. Yaani uthibitisho utakuja mara nyingi. Kwa mfano ndani ya hii sura tumeona mara nne. Kitu kinachosema mara nne ndani ya sura moja maana hicho kitu kipo vya kutosha. Mungu akiwa pamoja na sisi tutagundua. Tutaweza. Tutajua. Tusome na sitaenda huko lakini nitafafanua kwa sababu ni hoja tushakutana nayo lakini ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 34 Matendo ya Mitume. Na Rumi 2:11 Biblia inasema Petro anasema hakika ninajua nimetambua kwamba Bwana hana upendeleo. Unajua Mungu hana upendeleo. Huwezi kusema kwamba Mungu alikuwa ametwalia watu kama kina Yusufu. Hapana. Mtu yeyote aliyeko upande wa Mungu, anayetaka kumpendeza Mungu, Biblia inasema mkaribieni Bwana naye atafanya nini? Atawakaribia. Mtu anaweza akafikiri labda Mungu anachagua watu wake, anamchagua Ibrahim peke yake. Anamchagua Yusufu peke yake, hapana. Hii mistari Matendo ya Mitume 10:34, Warumi 2:11 na sehemu nyingi nyingine nimechagua tu sehemu mbili. Nilikuwa nazo nyingi lakini nikasema huwezi kufundisha Biblia yote ndani ya sura moja. Inatukumbusha kwamba Mungu hana watu wake maalum. Hata hawa wakienda wakalewa sifa, hawa akina Yusufu wako wengi hata kwenye Biblia. Kama Selemani. Selemani Mungu alimwambia anasema chagua chochote unachotaka. Sema chochote. Yaani wewe niombe tu, taja tu, kionekana nenda kaandike sehemu, alafu uje unisomee, nitakufanyia chochote. Selemani akaenda akataja vitu vyake vyote, Mungu akasema ulivyoomba ni vizuri. Sasa na vile ambavyo hukuviomba navyo nakupa. Hukuomba maisha marefu nitakupa. Hukuomba utajiri nao nitakupa. Hakuna mtu aliyewahi kuwa tajiri kwa Selemani. Alikuwa hajaomba. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtapewa kwa ziada. Kama nyongeza. Mfano mzuri ni huo wa Selemani. Selemani leo hii ukiambiwa niambie chochote unataka atakwambia nataka nipate magari matano, nikae Masaki, si nikae Oysterbay, nikae niwe na gorofa 10 ni hapa mjini na nini. Mungu anasema umeomba kipuuzi, kipumbavu. Anasema ninaomba nipate hekima ya Mungu niweze kuwahukumu kwa haki. Usihukumu. Anasema pana, mimi nataka niwahukumu kwa haki. Mungu anasema ulichoomba ni sawa na nitakupa na vingine vyote. Siwezi nikakupa hekima bila chakula ya kushiba. Mungu anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Muombe Mungu akufundishe kupeleka injili, uokoe watu wawili watatu. Uone Mungu aseme sasa huyu nisipombariki nani ataendelea kufanya kazi? Na watu tutaona Biblia inasema watu wa Mungu wengi wanaondoka, wanapotea. Watu wanaotaka kutumika kwa Mungu hawataki, sio wengi. Kwa hiyo Mungu akipata wawili watatu anasema anawafanya mboni la jicho lake. Kwa hiyo tunaona kwa mfano kusoma katika kitabu cha Mwanzo sitaenda huko tena na. Kwa sababu sehemu ambayo tushasoma sana huwa sitairejelea. Nina mistari mingi kwa hiyo lazima tupunguze. Lakini ukisoma Mwanzo 4:6 mpaka 7. Biblia inasema Kaini alipopeleka sadaka zake Mungu hakuzipokea kwa sababu hakuwa mkamilifu mbele za Mungu kama ndugu yake Habili. Lakini Mungu akamwambiaje? Akasema Kaini, mbona unakunjamana uso wako? Je, ukitenda vema hutapokelewa? Maana mimi sina upendeleo huyu Habili sio kwamba nimemchagua kwa sababu labda ni Habili, hapana. Ni kwa sababu ametenda vema na wewe ukifanya vizuri nitakupokea kama Habili. Lakini akamwambia lakini usipofanya hivyo angalia dhambi inamelea mlangoni mwako. Leo hii tukinyume tusipotenda vema mbele za Mungu ni rahisi dhambi kutuzingira. Kwa hiyo unaona kwamba kwa nini tumeingiza hii mistari? Inatukumbusha kwamba mtu asidhani kwamba Mungu anashughulika na labda na mtu mmoja labda na Yusufu. Hapana, anashughulika na yote yule hata leo, hata sasa. Biblia inasema lakini hata sasa mrudieni Bwana hata leo.
Amen.
Kwa hiyo akina Yusufu hapo leo. Lakini kanuni yake, je, ni nani yuko tayari kushinda jaribu la Yusufu kwa mfano? Ni nani yuko tayari kuenenda vizuri kama alivyokuwa anaenenda kabla ya kuuzwa? Ni nani yuko tayari Kusubiri ahadi ya Bwana akafikisha miaka 100 ili kusudi ampate Isaka? Ni nani? Nani yuko tayari kutembea na Mungu kwa muda wa miaka 10 kabla hajaona baraka zake za moja kwa moja? Akawa tu anakulinda kama anavyolinda dunia, ukawa labda unakula kidogo unaendelea hivyo hivyo. Huo ni vitu vikubwa vya ajabu ukatembea naye miaka 10 bila kurudi nyuma. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu wakati mwingine anatutaka atuthibitishe. Na tuthibitike mbele yake. Tusome kitabu cha Zakaria, maana huu mstari tulikuwa hatujawahi kusoma. Kwa hiyo tulishausoma lakini sio kama hiyo mingine. Tusome Zakaria mlango wa kwanza mstari wa 3 anasema hivi. Zakaria kitabu cha pili kutoka mwisho wa Agano la Kale, mstari wa kwanza. Mlango wa kwanza, Zakaria mlango wa kwanza mstari wa 3 anasema hivi. Basi waambie, Zakaria 1:3. Basi waambie Bwana wa majeshi asema hivi. Nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Mungu ndo kanuni yake. Hata wakati mwingine anaturudia bila hata kumrudia. Lakini sio kanuni kubwa ya kimungu. Kanuni kubwa ya kimungu anasema mtu akinitumikia na mimi nitamheshimu. Anaweza akatuheshimu bila hata kumtumikia, lakini anasema hilo sio garantii kubwa. Garantii yake kubwa ni kwamba mkinikaribia na mimi nitawakaribia. Mkinirudia na mimi nitawarudia. Leo hii Wakristo wanataka kuishi katika uzinifu kama huu anaojaribiwa nao Yusufu, halafu na Mungu awe pamoja nao vyote kwa pamoja. Hivi unaweza ukavipata vyote? Na ndicho wanachotaka waambiwe kwamba Mungu anaenda kubariki bila hata kuambiwa ushindi dhidi ya hili ya dhambi kama hii. Sasa huwezi ukavipata vyote, haipo. Atakuwa ni Mungu sasa ambaye hajui kutenganisha giza na nuru. Tusome sehemu mbili kwa ajili ya muda. Tusome sehemu mbili. Hii mistari naomba uinukuu kwa ajili ya kujikumbusha. Wakati tunapopitia unamtumikia Mungu kwa upande wa Mungu lakini mambo hayaendi vizuri. Tusome Zaburi hizi mbili. Zaburi ya 33 na Zaburi ya 34 na hata na 5 zote hizo. Lakini tusome sehemu mbili za kwenye Zaburi. Zaburi ya 33:18 anasema hivi. Tazama jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake. Mungu anaweza kaweka mstari kama huko kwenye Biblia kama jicho la Bwana liko hata kwa wasiomcha. Kama anawaangalia sawa, macho yake yanalingana sawa. Basi huu mstari utakuwa una maana. Kwa hiyo akisema hivi maana nyingine anasema jicho la Bwana haliko kwa wasiomcha. Jicho la Bwana linawaangalia wamchao. Linamwangalia Yusufu. Linaangalia Yusufu wa leo. Anasema katika Zaburi ya 35, kwa hiyo hata ukisoma 33 yote na 34 yote inahusu kitu kimoja. Lakini tuone 35 mstari ule wa 15 anasema hivi. 35:15. Nimesema 35. Na twende 34. Nimeanzia 33 twende 34. 34:15 anasema hivi. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake hukielekea kilio chao. Tukimlilia Mungu, masikio yake yanasikiliza, macho yake yanaona, lakini ni wenye haki. Huwezi ukaniambia kwamba hawa Wakristo ambao ni asilimia 90 makanisani, 90 hicho ni kima cha chini, zaidi ya 90 tuseme kwenye 95, wanaoishi wanaifanana dunia kila kitu. Anavaa kama dunia, anavaa uchafu huyu, hata akiwa kanisani lengo lake ni waone maungo yake, alafu anakuambia anasema Bwana yuko pamoja nami ananitetea. Sio mwenye haki huyo kwa sababu anawakwaza wanadamu, ni anafanya kazi ya shetani. Leo hii Wakristo wanajenga nyumba ya shetani kabisa. Wakristo wanajenga nyumba ya shetani. Wanafanya kazi kama waajiriwa wa shetani japo wamejiandikisha kwa Mungu wanajiita. Kama unafanya kazi ili kusudi utamanishe wanadamu. Wewe mwenyewe Biblia inasema kabla mtu hajatamanisha watu yeye anakuwa na tamaa, anakuwa na macho ya tamaa. Biblia inasema katika kitabu cha Petro wa pili.
Mlango wa pili anasema wana macho ya tamaa. Wakristo leo hii wengi hawajengi ufalme wa mbinguni. Hawawapi watu injili, hawaishi maisha yanayoweza kuwafanya watu wengine wampende huyo Mungu, wafanane kama Mungu, kama yani wafanane wao na wao kwa kumtii Mungu wao. Lakini wanatenda kazi ya shetani katika mienendo yao kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa. Alafu wanataka fadhili za Mungu. Leo hii ndio sababu magonjwa yamezidi. Makansa yamekuwa mengi, mapresha yamekuwa mengi, magonjwa ya moyo, magonjwa mengi mengi, makorona yamekuja kwa sababu hakuna akina Yusufu wa kuifanya dunia ibarikiwe kwa sababu ya wacha Mungu hao. Wakristo wanafanana na dunia, wanafanya kazi ya shetani. Kabisa. Sana. Halikuwa somo la leo lakini limeingia. Kwa hiyo tunaona katika utumwa wa Yusufu, katika tabu zake, katika yote yaliyompata. Sasa twende katika hoja inayofuata. Hoja ya pili. So ya muda. Nasema baraka na laana toka kwa Mungu. Okay, niseme upya, nieleze vizuri. Baraka na laana za Mungu kwa ulimwengu kupitia kwa watu wake au kupitia kwa wacha Mungu wake. Mungu kwa lugha nyingine unaweza kusema Mungu huweza kubariki watu wote kupitia kwa ajili ya wacha Mungu wake. Na naona labda sijaelewesha vizuri lakini maandiko yatajifafanua yenyewe. Kwa ufupi tunasema Mungu alibariki nyumba ya Potifa ambayo haimjui huyu Mungu. Wala hatuoni kwamba walisema tumempenda Mungu wa Yusufu na nini, hapana. Lakini wanapata tu baraka za ile nyumba kwa sababu ndani yake kuna Yusufu. Na tutaona sehemu nyingine, sijui kama nitapata muda wa kwenda huko lakini niguse maandiko yatatuongoza. Tutaona pia kuna ndoa nyingi zinabarikiwa kwa ajili ya mmoja tu au familia au nyumba. Unakuta labda kuna mtoto tu ana Mungu, anamjua Mungu, ni mcha Mungu, unajikuta ile nyumba yote inapata nafuu na ahueni kutokana na mtu mmoja anaishi ndani ya ile nyumba. Lakini Biblia iko wazi kwamba anasema kama ni mke akamjua Mungu akamcha Mungu, lakini wakaendelea kuishi kwa amani na mume wake hata kama mume wake hamjui Mungu, unakuta anaibariki ile nyumba na nishaziona za namna hiyo. Na tutaiona katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 7. Lakini pia kama ni mme wanaishi kwa amani na mke wake lakini huyu amemkataa Mungu mmoja wapo. Anasema ana uwezo wa kubariki nyumba yote kwa ajili ya huyu mmoja. Ila sasa kwa mfano kama hawana umoja hata wabariki kwa sababu hawana ushirika. Atabariki yule ambaye anashirikiana na huyu. Hii nyumba ya Potifa ilikuwa imeshirikiana na Yusufu. Ilikuwa tena sio mtumwa, alikuwa kama bosi wa ile nyumba kimsingi. Na Yusufu anasema angalia vitu vyote isipokuwa wewe mke wa Potifa. Wengine wote vitu vingine vyote na watuma mimi ndio naviongoza na Potifa hajui chochote isipokuwa tu mkate anaokula kwa siku. Ndio anachokijua lakini kuhusu uzalishaji, pesa zilizopelekwa benki, mahesabu kufunga, mahesabu ya anaoona tu anaona vitu vinaongezeka. Kama ni mifugo, alikuwa na mifugo labda 100 sasa anaona 300. Hahitaji tena kuniuliza kwamba leo kuna mifugo mingapi wakati anaijua alikuwa na 100 sasa anaona 300. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu ana tabia ya anaweza kabariki taifa. Na tutaona hata kule kwenye mlango wa 19 wa kitabu hiki. Tulipokuwa tunasoma mlango wa 19. Tuliona Lutu. Ibrahimu kwenye mlango wa 18 anasema, je, utaipiga ule ni mji gani? Sodoma na Gomora. Utawapiga hao kwa sababu utawapiga Sodoma na Gomora kwa sababu ya wakati kuna watu kama 10 wacha Mungu. Mungu anasema hapana. Nikikuta 50, nikikuta 40, nikikuta 20, nitaiheshimu hiyo nchi, nitaiacha salama. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna watu walikuwa ni wadhambi, ni wakosefu na ni mpaka mashoga.
Lakini dhambi kubwa kabisa ambayo Mungu anaichoma kwa moto, lakini anaiacha tu kwa sababu kuna wacha Mungu wako mle ndani. Wanafanya kazi yake. Tuna jukumu hilo. Tuna jukumu, unaweza kukuta Mungu anabariki watoto wako. Mimi naamini watoto wa Ayubu walikuwa sio wazuri sana, walikuwa wanaishi kwenye sherehe sherehe, lakini inaonekana walikuwa wana baraka za Mungu, kule kufa na nini halikuwa kosa lao na baadaye walirudi. Lakini ni kwa sababu ya mzazi mmoja mcha Mungu. Kwa hiyo Mungu hakudai wala hanidai mimi kwamba lazima nihakikishe kwamba watu wote au ndani ya nyumba yangu, of course anatudai tufanye, lakini hata wasipo, kwa sababu kila mtu ana roho yake, hata wasipokubali bado ana uwezo wa kubariki na uwepo wake usiondoke kwa sababu ya mtu huyu moja. Ana uwezo wa kubariki taifa, nchi kwa sababu ya wacha Mungu wachache. Na kinyume chake pia Mungu ana uwezo, Mungu anatuambia pia tukikaa sana karibu na waovu tunaweza tukapokea mapigo yao. Kuna watu watapokea mapigo ya mpinga Kristo kwa sababu tu wanafanya biashara na mpinga Kristo, kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo. Yaani wako karibu na mpinga Kristo, wanahudumu hudumu naye. Kwa hiyo lile pigo likianguka, yani mti ukianguka unapiga waliopo na wasio kuwepo. Ni kanuni ya Mungu vile vile. Kwa hiyo tutaona hii hoja pia. Anasema wafumo kusoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 21. 8 Mwanzo 8:21. Biblia inasema Nuhu alipotoa ile sadaka yake baada ya kutoka kwenye safina, Mungu akapendezwa ile sadaka, anasema akasikia harufu nzuri. Ni lugha ya picha hiyo. Kwa mfano Mungu tukifanya kusanyiko jema, Biblia inasema tunakuwa ni harufu nzuri kwa Mungu. Sio kusema kwamba tumepaka manukato au tuna sabuni zinanukia, lakini tunaweza kuja hapa hata na jasho. Lakini kwa Mungu tunakuwa na harufu yake, hata hatumii pua za kibinadamu. Kwa hiyo Mungu aliposikia ile harufu ya ile sadaka, anasema sita ilaani tena nchi yoyote wala sita laani wanyama, na wanyama walikufa na nini? Kwa sababu ya madhambi ya wanadamu. Kwa sababu ya mcha Mungu mmoja Nuhu aliyekuwa amempendeza Mungu katika ile tukio. Tunaona katika Mwanzo 8:21. Tunaona pia katika tusome kitabu cha Hesabu. Hesabu ni kitabu cha 4 kwenye vitabu vya Agano la Kale, mwanzo wa Biblia pale. Mlango wa Hesabu ina 36, ule mlango wa mwisho kutoka wa pili kutoka mwisho, mlango wa 35. Hesabu ina milango 36. Anasema Hesabu 35 35 33 35 33 ni ile misura mirefu refu. Anasema hivi: hivi hamtaitia unajisi nchi ambayo mwaiketi, kwa kuwa damu huitia nchi unajisi, wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi kwa ajili ya damu iliyomwagwa ndani yake, isipokuwa ni damu ya huyo aliyeimwaga. Si kama huu mstari naomba tutumie ni hoja ndani ya hoja. Mungu anasema hivi, damu isiyo na hatia ikimwagika kulingana na neno la Mungu. Na nadhani kwamba Mungu zamani damu ya watu ilikuwa anaiona, yani damu ya mtu kimwagika, maana yake mtu akiuawa. Akaonewa, akauawa, ameibiwa, amefanywa ujambazi, amefanywa kitu chochote kibaya. Akavamiwa, akauawa kwa ajili ya mali na utajiri. Anasema ile damu haitamwagika hivi hivi. Ile damu haitoshi mpaka aliyeimwaga ndiye anaweza, ikimwagwa kwake ndio nitasahau. Lakini anasema kama damu yoyote itakapokuwa inamwagika kwenye nchi, ile nchi itakuwa inaendelea kujitwalia laana. Maana yake ni nini ulimwengu wa leo? Leo hii kuna watoto wengi sana, wengi nasema kwa sababu ndo namba kubwa ya vifo. Vifo vya watoto wanaouliwa tumboni mwa mama zao. Ile damu ile, kile kitoto lazima kifukiwe sehemu, lazima kitupwe chooni, lakini kinakuwa kina damu hata lita moja. Binadamu kamili mtu mzima huwa na damu kama lita 5 mpaka 6. Lakini mtoto anapofikisha miezi miwili mmoja anakuwa na kama lita ya damu au mililita karibu 100 kitu. Ile damu yoyote ile hata kama ni ya wiki ya tatu, Mungu anasema hiyo damu, kanuni ya Mungu anasema hiyo damu lazima nitaihukumu ile nchi. Nitaleta magonjwa, nitaleta vita, nitaleta ugomvi, nitaleta, yani sitaleta baraka zangu. Hakuna namna unaweza kutafsiri Biblia nje ya hiyo kwa sababu Mungu kanena. Kwa hiyo unaweza kusema sasa tumefikaje huko? Tumefika huko kwa sababu tunaangalia kwamba Mungu hubariki. Kwa mfano tumeona Mungu aliepusha laana zake, alimbariki Potifa kwa ajili ya Yusufu. Tusome pale 39:5 anasema hivi. 39:5 anasema hivi. Kuanzia 4 na 5 anasema hivi. Ikawa anasema Yusufu akaona neema machoni pake pa huyo Potifa, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na yote yaliyomo akaiweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Kwa hiyo unaona kwamba huyu mtu anavuna matunda kutoka kwa Mungu asiyemjua, lakini kwa sababu kuna mcha Mungu nyumbani mwake. Amina. Tusome sehemu nyingine, Mwanzo kuna mstari sikunukuu vizuri. Lakini nitaupata tu. Tulishauona. Okay, sihitaji kwenda huko kwa sababu tulikuwa huko. Mwanzo mlango wa 30. Mnakumbuka Mungu alibariki maisha ya mifugo ya na maisha ya Labani. Na Biblia inasema tu, mnakumbuka kwa sababu sihitaji kwenda huko. Naweza nikakupata, naweza nikaenda kwa ajili ya muda. Muda sio mwingi, hautoshi. Alimbariki Labani kupitia kwa sababu ya Yakobo. Labani alikuwa sio mcha Mungu sana. Hakuwa mtu mdhambi sana nikiri ukisoma, lakini Biblia ilisema na Labani mwenyewe anasema tangu wewe Yakobo ufike tu hapa. Yaani mambo yangu yanaenda vizuri. Mifugo yangu inazaa vizuri, inashamiri, mambo yangu yanaenda vizuri. Anasema sasa usiondoke usirudi nyumbani kwenu. Hebu niambie tu unataka nikupe nini? Nikulipe nini? Yakobo akamwambia alichokuwa anataka, akasema okay, ulichokiweka ni vizuri. Tutaenda vizuri, mimi naendelea kubarikiwa na wewe unaendelea kunifanyia kazi na wewe unapata mshahara wako, japo alikuwa anaubadilisha na anamuibia mara 10. Lakini tunaona kwamba ni tabia ya Mungu kubariki watu kwa ajili ya watu wengine wacha Mungu, na vile vile kulaani kwa sababu ya watu wasio mcha Mungu vile vile. Tuisome pia tuisome katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Na itakuwa ndio sehemu ya mwisho. Wakorinto wa kwanza na Timotheo wa kwanza. Kwa sababu hii inayohusu maisha ya ndoa za siku hizi zimekufa jamani. Hiyo lazima. Kwa hiyo tunaweza kuhubiri vitu vyote kwa kutoa mifano ya mbali na nini, lakini ikifika kwenye swala la ndoa kwa sababu zimekufa sana, ngoja tuende kwenye neno la Mungu. Kwa sababu pale panahitaji, yani sehemu iliyofubaa sana unahitaji sabuni nzuri, ndio sio? Kwa sababu hapo pamefubaa, ngoja tuweke sabuni ya neno la Mungu. Anasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 7 mstari ule wa, unaweza kusema sasa ina maana mume wangu amekataa kuja kanisani nini tena anadhalilisha na mpaka na hamna kitu, wewe unapoteza muda wako. Hapana, Mungu anasema huyo mmoja tu anayeenda anatosha kubarikiwa. Wakorinto wa kwanza 7, kitabu nacho tushakisoma kama mnakumbuka mwaka 2018, sura 16 zote hizi tulizisoma. Tena tukaa mle wiki 18 nakumbuka. Wakorinto wa kwanza 7:14 Biblia inasema hivi. Anasema kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Unaona kwamba unaweza kuwa labda na mke ambaye hajatakaswa, hamuamini Mungu, hasiamini. Lakini anasema kama mmoja wao atakuwa anaenda anatakaswa, kwanza sio kutakaswa kwa kwanza ni kumwamini Kristo. Anasema hata na wale watoto nao wanaozaliwa na ile kwenye ile ndoa wanakuwa safi kwa sababu kuna utakaso sehemu fulani. Amina. Tuko wote.
Haya bwana. Tuendelee. Na hiyo habari inapatikana pia katika Wakorintho wa kwanza, Timotheo wa kwanza 1:4 na 5. Alisema Timotheo wewe alisema Timotheo unamjua Mungu kwa sababu ya yule roho aliyekuwa anakaa ndani ya bibi yako Lois na ya mama yako Eunice. Kwamba make baba yake Timotheo alikuwa Mrumi asiyemwamini Mungu. Lakini hawa waliokuwa wa ukoo wa Ibrahimu waliokuwa wanamcha Mungu wamemwamini Kristo, anasema ndio sababu akampata Timotheo, naweza kusema ndio mchungaji mkuu kumtoa Paulo katika Biblia nzima. Okay, sasa twende mchungaji kwa maana ya kiongozi wa kanisa. Twende katika hoja ya tatu. Inasema maisha ya uaminifu na kuaminika. Hii ni hoja inatakiwa kujitegemea kwa sababu nitaigusa tu kidogo, sio kidogo sana lakini kiasi cha kutosha. Ile inahitaji kushindiliwa sana kiroho. Kwa nini? Kwa sababu wacha Mungu na hasa wa Kristo, tuanzie wa Kristo. Waaminifu wamepotea. Sio waaminifu tu wa nini? Wa mambo yote. Mtu anakuambia tufanye hiki pamoja, humuoni tena. Sasa kwa sababu ili somo linakuja humu, ngoja tulifafanue na tuwekee uzito. Tusome kuanzia tusome mstari ule wa 6. Tusome 6 na 22. Biblia inasema Mwanzo 39 tusome 6 anasema hivi: akayaacha yote aliyekuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Huyu mtu alikuwa ameaminika, alikuwa hajaaminika? Alikuwa ameaminika. Hem, tusome kwenye mstari wa 30 wa 22. Tunaenda mbele. Anasema lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiyo aliyofanya. Huyu mtu kaaminika gerezani, hajaaminika? Sasa huyu mtu anayeaminika ndiye anamtambulisha Mungu. Yaani lazima watu waanze kutafuta kwamba huyu ni Mungu wa namna gani. Huyu Mungu wa huyu mtu sio Mungu wetu, lakini yuko tofauti na sisi. Je, ndivyo inavyoendelea katikati ya Wakristo wa leo? Hapana kwa kweli. Tuwe tunasema kweli. Wanaweza wakaenda wakaambiana baraka, wanaweza wakaambiana ufufuo na uzima, wanaweza wakavalishwa nguo za aina tofauti na nini, maana siku hizi kuna nasare kabisa ya warokole. Wakafanya, lakini kitu ambacho unaweza ukasema Mungu wao haivutii dunia. Hatofautiani na Mungu wa dunia, kwa hiyo sio Mungu wa mbingu na nchi. Kama Yesu aliwaambia Wayahudi kwenye Yohana 8:44, akasema ninyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi, wale Wayahudi waliokuwa wamezaliwa ukoo wa Ibrahim kabisa. Kama aliwaambia vile, je, ni ajabu sana watu wale wakiambiwa? Sio ajabu. Yesu aliwaambia akasema ninyi sio wa Ibrahimu, ninyi baba yenu ni Ibilisi. Na walikuwa hekaluni Yerusalemu wanakotoka warokole kwenda kuhiji huko. Kila mwaka wanakusanyana dola 3,000 wanapelekwa. Wanaenda kuhiji huko huko ambako Yesu amesema kwamba hapa kwenye hili hekalu hili ni hekalu la shetani. Nenda kasome katika kitabu cha Matendo cha Ufunuo. Anasema baba yenu ni Ibilisi. Tuko hapa lakini mna baba tofauti, baba yenu ni Ibilisi, japo mko hapa sinagogi la Yerusalemu. Na ndio sababu mtakuja hata kuniua. Mtakuwa mnafanya kazi ya baba yenu. Anasema alikuwa muuaji tangia mwanzo. Kwa hiyo lazima tulikuwa tunaangalia maisha ya uaminifu. Maisha ya uaminifu ni maisha, ni upana wa maisha yetu yote kwa ujumla. Maneno tuyanenayo, makubaliano tunayofanya, ni sehemu nyingi. Kwanza watu waaminifu hawapo duniani. Angalia Biblia inachosema katika kitabu cha Zaburi. Zaburi mlango wa 12 mstari wa kwanza. Twende haraka kidogo. Nishaishiwa na muda hapa nilipo. Zaburi 12 mstari wa kwanza anasema hivi. Mstari wa kwanza anasema Bwana uokoe maana mcha Mungu amekoma, maana waaminifu wametoweka katika wanadamu.
Yaani Daudi akiangalia rohoni anasema waaminifu hawapo. Wamebaki watu wanao mkipakana tu lazima kuibie mpaka. Akiwa na duka tu lazima kuibie nani mzani wake. Akupe kipimo cha wizi. Mkikubaliana tu mkopeshe hela hata kurudishia. Atakuzungusha na mtafikishana kwenye usuluhisho au mahakamani. Na ni Mkristo, ndivyo alivyo. Biblia inasema Daudi akiangalia rohoni anasema waaminifu hawapo, wameisha. Sasa kama walishaanza kupungua pungua wakati wa maisha ya Zaburi kama miaka 1000, Daudi aliishi kama miaka 1000 kabla ya Kristo. Miaka kama 1000 kabla ya Kristo. Kama walianza saa hizi imepita miaka 3000 tangu Daudi aondoke, tangu anene haya maneno akiwa roho. Unadhani shetani kila siku tu yuko kwenye operation. Unadhani dunia inafananaje rohoni? Imechafuka. Tunaweza kuendelea sana, lakini ukisoma katika kitabu cha Daniel, sihitaji kwenda huko kwa sababu nategemea tu tunajisomea Biblia zetu. Danieli alikuwa anaishi maisha hayana tofauti. Alipelekwa utumani kama huyu Yusufu. Lakini wakajaribiwa kuchoma moto, wakafanya nini? Wakasimama na Mungu wao, wakawa waaminifu. Baadaye kama alivyokuwa huyu amepewa nguvu ya kutafsiri, Mungu lazima atupe uwezo wa kutafsiri hata Biblia. Akampa vipawa, akawa pamoja naye katika njia zote. Watu wakasema hapana, huyu Mungu. Tusome pale, twende, hii ni muhimu sana. Tusome katika Daniel. Hii nilitaka kuisema lakini wewe nisome kabisa. Daniel 6:4 anasema hivi. Sikiliza. Na huu ndio ushuhuda maisha ya uaminifu. Daniel 6:4 anasema hivi. Sikiliza maneno. Daniel mlango wa 6 mstari wa 4 anasema hivi. Daniel. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata habari za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya mfalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu. Unaona? Hawa ni watu wa duniani wakasema yule jamaa bana hakuna jinsi ya kumkamata. Kwa habari za kuaminifu tu, yule ni mwaminifu kwa kila kitu. Je, ndivyo sisi tulivyo wa Kristo wale? Bana. Kristo ana leo ni kama mtu amechanjwa uongo. Wakristo hasa wa makanisa mwendokasi wana ndimi kumi kumi. Wana ndimi tatu tatu, wana ndimi mbili mbili, atasema hiki anatenda kile. Lakini atakachokuambia tu anajua kunena kwa lugha la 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 la. Basi. Lakini maisha yao sio sahihi. Hata kwenye ndoa zao sio waaminifu. Ni kitu cha hatari sana. Unajua Biblia inasema Mungu hadhihakiwi. Watu wanamdhihaki Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Luka, sitaenda huko kwa ajili ya muda bado, na lazima nitakuwa tu uandike na ukipata muda usome, lakini ukiandika hiyo hoja utakuwa Luka 16 11 mpaka 12 Mungu anasema hivi. Alikuwa ametoa mfano wa yule wakili aliyekuwa anatakiwa anyang'anywe kazi yake kwa sababu alikuwa sio mwaminifu. Mungu akatumia yule maisha ya yule wakili. Akasema kama ulikuwa sio mwaminifu katika vitu vya mtu mwingine, ni nani atakayekupa vitu vyako? Kama ulikuwa sio mwaminifu katika vitu vidogo, ni nani atakayekupa vitu vikubwa wakati sio mwaminifu? Na dunia ndivyo ilivyo. Mtu akiwa mwaminifu katika cheo kidogo anainuliwa anapewa cheo kikubwa. Lazima tujifunze uaminifu kwa kiwango kinachowezekanika katika mambo yote. Nenda kayatafakari hayo. Wewe mwenyewe kwa wakati wako sema kwamba lazima nikinena hivi na kuwa mwaminifu. Mtu anakuambia bana naomba nani ni azime kitu chako nitakuletea wiki ijayo, unamaliza mwezi. Au hukipati kabisa. Hakiji tena milele. Lakini anasali Jumamosi, anasali Jumapili, ameokoka sana. Anajua ukienda kwenye Facebook yake ana mistari ya Biblia anairusha pale mingi sana. Lakini sio mwaminifu. Mungu anasema sasa kama umeshindwa kuwa mwaminifu katika vitu ambavyo sio vya kwako. Jamani, maisha tunayoishi ni kama maisha sio ya kwetu. Mungu anataka atuinue atuwekee vitu vikubwa zaidi vya kwetu. Leo hii watu tunaishi katika nyumba za kupanga. Hiyo ni nyumba sio ya kwetu, si ndio? Sema kama hujawa mwaminifu, kama nyumba ya ambayo umepanga huifanyii, unaigonga gonga, unaichafua chafua, nani atakaye kupa kwako sasa?
Unasema hata nyumba ya kupanga lazima nayo tuichukulie kama ya kwetu. Leo hii mtu akishika kichwa mtu mwingine, mradi sio cha kwake tu, anaweza hata kama ni simu akairusha tu pale. Lakini ya kwake anaiweka mfukoni vizuri tu. Tujifunze, hivyo ni vitu vidogo lakini kuna vikubwa. Kauli, mienendo, vitu vingi tu hata katika ndoa sasa. Uaminifu. Amina. Tunajifunza kutoka kwa Yusufu. Sio kusema kwamba ni vitu nimevitengeneza kutokea sehemu yote. Na hakuna sehemu nyingi nyingine kwa ajili ya muda na naona hoja bado ni nyingi. Kwa ajili ya muda, uaminifu wetu ndio unamuuza Mungu wetu. Ndio sio kumuuza kwa maana mbaya hapana. Ndio kama unamtambulisha. Tuna namna mbili ya kuita watu kutoka kwa Mungu. Namna kama tatu. Ya kwanza kuna kuwapelekea injili, lakini lazima wewe mwenyewe ufanane na ile injili. Ya pili ni mienendo yetu tu ya kawaida, watu wanakuwa wanampenda yule Mungu wako. Na ya tatu ni kumtambulisha Mungu hata kama sio kupeleka injili, lakini tukawaambia habari za Mungu, tukawakaribisha kwenye kanisa. Hiyo nayo ni njia nyingine tutaziona. Kwa hiyo ukisoma kwenye Biblia sehemu nyingi nyingine. Kwa mfano nilikuwa sina muda lakini huu mstari siwezi nikauruka. Mathayo 5:16 anasema hivi kwa ajili ya muda tu. Mathayo 5:16 anasema hivi. Maisha yetu. Na naomba somo kama hili litutengeneze, sio lituhukumu kwa lote. Hakuna mtu ambaye Mungu unajua sio Mungu. Mungu anasema sikutu. Yesu anasema mimi sikutuma kuhukumu. Kuhukumu ni sehemu tu ya kazi yake, lakini lengo kuu anaweza kahukumu hukumu ili kusudi aweze kutakasa, ili kusudi aweze kuinua, ili kusudi aweze kuokoa. Kuhukumu ni mchakato wa chini sana. Kwa hiyo hata kama neno unasikia labda linataka kunihukumu na nini, hapana, unasema Mungu ndivyo anavyonitengeneza. Na sijawa mkamilifu leo, hata leo nitakuwa kila siku inayo kwa Mungu lazima tuendelee kusikia neno hilo na kulipokea na kulifanana. Anasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari ule wa 16 anasema hivi: Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu wapate kuwaona matendo yenu mema wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Hiyo ni njia nyingine ya kumtambulisha Mungu. Matendo yetu ikusudi watu wayaone wamtukuze Mungu. Yamkini wamtamani huyo Mungu. Na amini nyumba ya Potifa ilikuwa na uwezo wa kumwomba Yusufu. Hem, tuambie habari za Mungu wako. Tunamtaka kwa sababu alimuona. Lakini sio wakati wote. Kuna wengine wanamuona Mungu wanataka baraka zake lakini hawataki kujishughulisha na mambo yake. Wapo nao wengi. Kwa hivyo, hem tuende katika hoja nyingine. Wana mistari mingi lakini kwa ajili ya muda ngoja niguse hii iliyobaki. Hoja inayofuata inasema unamhitaji Mungu kushinda majaribu makubwa. Hata madogo. Tumeona kwa ajili ya muda sitasoma ile mistari kwa sababu tushaisoma kabla ya kuanza kuhubiri. Tuliona kwamba Yusufu alijaribiwa na mke wa Potifa. Kama ilivyokuwa wakati wa Yusufu ndivyo ilivyo mpaka leo. Leo hii sehemu kubwa inaonekana hii ni tukio la ubakaji. Leo hii ubakaji unaangaliwa kutoka kwa wanaume kwenda kwa wanawake. Kwa hiyo sisi alisema sana kwa sababu dunia ilisema, mapolisi wanalisema, mamlaka inasema. Ngoja tuseme hii ambayo imo kwenye Biblia haisemwi na dunia. Itakuwa ni jambo jema au sio jema jamani? Kwa sababu duniani hili la mke wa Potifa kumlazimisha huyu kijana halipo. Na hakuna hata sheria ya ubakaji ya upande wa huu. Kwa hiyo kwa sababu Biblia inaisema na kwa sababu dunia haisemi na kwa sababu dunia inaisema hii nyingine na niunga mkono ni sahihi iseme, basi ngoja tuweke nguvu katika hii. Japo itakuwa tuyaseme yote. Na wakati tutakapokuja kama somo tutaisema katika pande zote. Lakini leo hii wako wakina wanawake wale wengine wako kwenye ndoa zao wanatembea na madereva wa magari yao. Unakuta kuna dereva wa pale nyumbani ndiye Yusufu wa pale. Ndiyo sio? Wanatembea na boda boda. Hata kama sio wa kwao nyumbani lakini ndiye anayewahudumia pale. Wanatembea na bajaji. Yaani sina maana kwamba wanasafiri na bajaji, na maana natumia lugha kidogo ya tafsida tunaita ya kuficha ficha kidogo, lakini bora tuieleweke kuliko kuficha sana. Na wale vijana wanaotoa hizo huduma. Wanatembea na kijana wa kazi wa dukani. Ndiyo hiyo ipo haipo. Makanisa yanasema.
Lakini Biblia inasema wanatembea na kijana wa kazi wa nyumbani. Wanatembea na yeye una muda ana ofisi kubwa kazi serikalini, lakini wana vijana au watendakazi wa chini yao, labda yeye ni bosi wa hao, naye iko nayo. Sio kusema kwamba ni jambo la kufumbia macho. Ndio hili Mungu analeta kwa ajili hayo mambo yapo, ndio anatupa kisa kama hiki. Lazima hilo tuangalie. Leo hii hakuna sheria ya ubakaji upande wa pili, lakini huyu Yusufu na sio kubakwa tu kwa sababu alikimbia. Sasa kuna watu naamini kama Yusufu alitupwa gerezani katika mazingira kama haya. Je, wako wangapi wanaotupwa magerezani wamesingiziwa kama huyu? Sidhani kama ilishia kwa Yusufu. Sio lazima iwe kwa tukio kama la Yusufu, lakini la kusingiziwa. Na angalia mstari ule wa 9. Muda umeenda. Biblia inasema Yusufu alikuwa anajua ni nani anamtumikia. Mstari wa 9 anasema hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe ni mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Muda wote ngoja niwaambie. Tunapotenda uovu. Unaweza kufikiri umetenda uovu dhidi ya mtu fulani. Labda umeenda ukamnajisi mwanae, ukamchafua mmewe, mkewe, umemwingilia, umemfanya mchepuko wa nyumba yake na nini. Lakini Biblia inasema unakuwa hasa uliyeshughulika naye. Kwa sababu ndiye aliyetoa sheria. Huyu hajatoa sheria uliomkosea. Yule aliyetoa sheria Mungu wa mbinguni ndiye unakuwa unamkosea kwanza. Ndio tunakuwa tumemkosea. Na ndio sababu yule kijana alivyokuwa ameenda amemkosea baba yake akaenda anaitwa mwana mpotevu. Wakati anaanza akili zinaanza kumrudia, ufahamu unamrudia. Anasema nimekosa juu ya mbingu na mbele zako baba wewe. Lakini kitu cha kwanza nimekosa mbele ya Mungu kwanza. Lazima tulijue. Kwa hiyo na mara nyingi watu wengi wanafanya makosa. Kwa mfano kama huyu kijana angeweza kukubali akaingia kwenye mahusiano, labda asingejulikana, lakini Mungu aliyekuwa anasema Mungu ndiye naogopa nisimkosee. Kwa sababu yeye anaona ya gizani, ya sirini. Kwa hiyo lazima tukumbuke ni kama mtu anapofanya dhambi ya uhalifu. Mara nyingi hasimami na yule aliyemkosea, anasimama na jamhuri. Ndio sio? Unakuta jamhuri ndio inakushtaki kwa sababu ndio iliyotoa ile sheria. Kwa hiyo Mungu kwa sababu ndo ametoa sheria ya uzinifu, ya uasherati, ya wizi, ya uongo. Muda wote ile kesi unakuwa sawa umemtendea huyu ndio, umemdanganya huyu ndio, lakini Mungu anasema kesi ni na wewe. Ndio sababu na Yusufu kwa sababu kwa mcha Mungu analijua anasema na mambo nikifanya nitakuwa namkosea Mungu. Hemu kwa ajili ya muda tutaona kwamba tunamhitaji Mungu kwa kiasi kikubwa. Tunamhitaji Mungu kwa vipi? Sio kwamba tumeomba tumefanya nini, hapana. Kuomba sio kigezo. Tunamlingana Mungu, tunatembea na Mungu. Huyu Yusufu naamini alikuwa anatembea na Mungu asubuhi, mchana, jioni. Anasoma neno lake. Leo hii kutembea na Mungu kwa sehemu kubwa kabisa ni anasema Bwana nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili kusudi nisije nikakutenda dhambi. Huwezi ukashinda dhambi bila kuwa na neno la Mungu moyoni hata siku moja. Haipo. Haipo. Mtu hajui hata Zaburi ina sura ngapi. Anakuambia mimi ni Mkristo na nini hushindi dhambi. Kama unajua Zaburi ya 119 mstari wa 11, Bwana nimeweka neno lako moyoni mwangu ili kusudi nisikutende dhambi. Hilo neno ndilo litakalo kufundisha, litakalo kuwezesha kuto kuitenda ile dhambi. Leo hii hakuna kijana anaweza kushinda jaribu la Yusufu hata siku moja kwa sababu neno la Mungu alipo. Na sio kijana, wanaume kwa ujumla na hata wanawake. Kwa ajili ya muda nitagusa hoja ya mwisho ya kufunga kabisa. Inayosema na ndio ilikuwa inabeba ule ujumbe wa kwanza wa somo kubwa. Kwa hiyo nasikitika kwamba imekuja mwishoni wakati sina muda wa kufafanua. Lakini kwa sababu utangulizi nilizipitia zote. Kwa hiyo tutakuwa tunakumbuka, nenda kajisomee mambo mengine tutapata. Lakini tuiguse tena. Inasema Mungu humshusha mtu kwanza kabla hajamuinua. Tunaona muda wote watu, na labda nitasoma tu mistari lakini nishaieleza. Watu wengi walioinuliwa, Mungu kwanza aliwapitisha katika majaribu. Mtu aweza kapewa kazi kubwa kwenye ofisi ya serikali bila kuhangaika, labda akasoma miaka 6 7, miaka 10. Sasa hiyo ni kanuni ya duniani, vitu vinavyoharibika kabisa havina hata uzito mzito. Sasa kwa Mungu je? Kwa Mungu Mungu kabla hajamuinua Yusufu anampitisha katika kuuzwa. Anampitisha katika utumwa. Juu ya utumwa anampitisha katika kifungo. Baadaye ndo anamkalisha na Farao. Na sina muda wa kwenda huko kwa ajili ya muda. Farao baadaye Yusufu alipowaleta ndugu zake akamleta na babake Yakobo yule. Farao anasema wazazi ndugu zako wamefika, anasema nenda ndani ya Misri nzima. Tafuta sehemu iliyo bora kabisa, nzuri kuliko zote. Alafu waweke ndugu zako wafanye biashara zao, wafuge, wafanye kila kitu kwa sababu inaonekana ni wafugaji wazuri. Wewe watafutie sehemu nzuri unayoona inakupendeza wewe. Ndicho mfalme Ahasuero alichomwambia Mordekai na Esther kuhusu Wayahudi. Anasema nendeni mkatafute, yani andikeni kitu chochote mnachokitaka kuhusu haki za Wayahudi ndani ya nchi hii. Hao waliokuwa wanataka kuuawa na Hamani. Niambieni nyie, andikeni alafu mniletee, nitawapa muhuri wangu mgonge alafu mpeleke mnakotaka. Ndicho Mungu anachotaka. Akitaka kutuinua anasema iwapo tutateswa pamoja na Kristo tutatawala pamoja na Kristo. Iwapo tutapita na Kristo, leo hii watu wanataka wanyooke. Kristo anapita katika taabu zake. Anasema ule mstari tunahitaji kusoma. Watu wanakuambia Kristo yeye aliteseka kwa ajili yetu. Ndiye aliteseka kwa ajili yetu kwa sababu alikuwa kuna kitu alichofanya kitu alichofanya kuokoa. Lakini kwenye maisha haya mwili anasema nimekufa pamoja na Kristo na nitafufuliwa pamoja naye. Kufa sio kitu rahisi eti. Anasema tukiteswa pamoja, anasema mtu yoyote anayetaka kunifuata ajitwike msalaba wake. Wanakuambia Kristo alishajitwika msalaba. Basi Kristo atakuwa anadanganya. Lakini anasema katika Luka 14:26, Luka 9:20, anasema mtu yeyote akitaka kunifuata lazima ajitwike msalaba wake. Anasema jitieni nira yangu mjifunze kutoka kwangu. Lakini wanakuambia Kristo ana msalaba, sisi tuko kwenye mabenzi maisha yetu. Ni manabii wa uongo. Biblia inasema habari zao kuliko manabii hata wa ukweli. Habari za manabii wa uongo kwenye Biblia ni nyingi kuliko manabii wa ukweli kimsingi. Japo zote zinasema. Kwa sababu Mungu anajua ndio wengi, anawapa na maandiko ya kuwatosha. Kwa hiyo kwa ajili ya muda tutaishia hapa. Anasema Mungu anasema tusome Timotheo wa pili, huu mstari ni vizuri, ni angalau mstari wa kutetea hoja. Ninakuwa nayo mingi kwa kweli kwa ajili ya muda. Huwa kwa kawaida ukiwa unasoma sura kama hii unajikuta unapata vitu vingi, lakini muda tunaokaa hapa hautoshi kwa kweli. Kwa hiyo lazima uchague. Timotheo wa pili, na kwa sababu tuna nafasi ya kukutana navyo huko mbele basi tutakutana navyo. Tulivyojifunza leo nani anaweza kusema kwamba ni vichache? Ni vingi. Kama ni kula tumevimbewa, tumeshiba. Lakini Biblia ina neno la ziada kila wakati, kila saa inayoenda kwa Mungu inakuwa na neno jipya. Anasema katika Timotheo wa pili mstari wa pili, Timotheo wa pili 2:12 anasema hivi: kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye, kama tukimkana yeye naye atatukana sisi. Mungu anasema anatutaka tustahimili. Ili kusudi tumiliki pamoja naye. Leo watu wanataka kumiliki bila kustahimili. Watakuwa wamepingana na mstari hata huu mmoja. Ila watakuwa wamepingana na Biblia nzima. Leo kuna majaribu mengi tunapita. Unaweza kuwa na jirani anakutukana, anakuchukia. Unaweza kuwa na kuja kanisani kwa kujisukuma sana na nini. Lakini Mungu anasema tustahimili, tuje, tufanye kazi ya Mungu. Basi tuishie hapa. Mungu abariki sana. Baba, tunakushukuru neno la leo. Asante kwa sura hii Mungu iliyotufundisha maneno yako. Tunaomba Mungu wa mbinguni maneno haya yakawe halisi. Baraka zako Mungu zikambatane na watu wako. Mungu kama alivyomtendea Yusufu. Baba, wewe umesema huna upendeleo. Basi Mungu, matendo yomtendea Yusufu na jinsi ulivyomuinua na hata katika kustahimili kwake Mungu, naomba watu wako, naomba kusanyiko hili Mungu likaone mkono wako. Walinde na kuwatunza na kuwabariki na kuwaongoza. Na kushukuru Kristo ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaamini tunapokea. Amen.